Kisikia tukamdundo wako ting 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 tum tum tum, unajua ni jambo la kipenga. Ni bahati iliyoje kwa mimi Pascal Kabombe kuwepo kwenye kipenga cha mwisho kikiwa cha kwanza kwa msimu 2023-24. Sio watu wote wana bahati hiyo, sio Musa Kawambwa, sio Omar Katanga, sio Ramadhani Ngoda, sio mtu mwingine, sio Hassan Ahmed. Hiyo bahati imenidondokea mimi Pascal Kabombe kwamba mimi ndo nafungua ligi, yaani ligi naianza mimi hapa leo hii. Najua mlikuwa mnatufuatilia kipenga kwa muda mrefu sana, lakini sasa hii mimi ndo nafungua leo rasmi. Kama kuna nyingine nyingine uliziona hizo pia kutoka labda kipenga cha katikati au cha mwanzo mwanzo. Hiki sasa ndo cha mwisho kinaanza rasmi. Jina langu ni Pascal Kabombe, niko hapa na mtaalamu wetu kama kawaida Osman Kazi. Bana Osman Kazi, kwa sababu nilikukimbia kidogo, wewe nikaribishe sasa.
Kaanza kujitetea mapema. Pascal, kama ulivyosema, umekuwa na bahati ya kuwa namba moja katika mambo mengi.
Naam. Ala.
Umekuwa namba moja katika mechi ya ufunguzi wa bingwa mtetezi Young Africans.
Okay. Ah, ndio jana, yes.
Umekuwa mtangazaji wa kwanza msimu wa 2023-24 kutangaza magoli 5.
Bwana we.
Umekuwa mtangazaji wa kwanza kwenye kipenga cha mwisho kinachoanza kuizungumzia ligi, kwa sababu last week tulizungumzia ngao ya jamii, sawa, ufunguzi wa ligi, lakini leo tunazungumzia ligi yenyewe, au sio?
Ndio. Ligi yenyewe.
Karibu sana.
Inabidi nipate zawadi kidogo. Nipate maua kutoka kwako na kwa Ali Mkongwe kuna vitu vyetu kidogo atanipatia vitu vyetu kwa ajili ya pongezi. Lakini bila shaka tuko sawa sawa. Bana, tuna mambo mengi leo eh? Maana ligi ndio imeanza.
Of course ligi imeanza na imeshaenda mapumziko, kama ilivyokuwa kipenga kinaanza alafu kinaenda mapumziko,
So watu afu watu wanasema da, yani ligi imeanza tu. Nyie mshapata matukio kweli?
alafu mapumziko.
Yani mmeanza tu mnataka kulaumu watu. Ah, sisi sio tunalaumu.
Tunafundisha tena.
Wala hatuhukumu watu.
Pascal, hebu leo naomba tuweke huo msisitizo ya kwamba na mambo mawili naomba kabla hatujaenda mapumziko niyaseme.
Ndio. Nikasema.
Ukiingia kwenye channel ya YouTube
Ndio.
kuna picha nyingi sana za Osman Kazi zinawekwa. Jamani, naomba niwe mwazi, sio mimi yule ninayeongea kule. Wale watu hizo story wanapozitoa sijui, wanakuja Osman Kazi kipenga cha mwisho achambua nilishangaa nilipoambiwa nimechambua goli la Singida Big Stars dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii.
Aha. Do.
Sijaichambua kokote mimi hiyo goli. Nashangaa watu wameshaniweka kule, sio mimi kule.
Pole. Hiyo ni ishara kwamba umekuwa mkubwa. Ungekuwa mdogo hakuna mtu angekutumia.
Issue ni kwamba ukienda kusikia ile story kule ndani unashtuka kwamba kulikoni.
Ukiona watu wanakutumia vibaya ni kwa sababu wewe ni mkubwa. Ungekuwa mdogo hauuzi, nani ataenda kuangalia? Ila kwa sababu Osman Kazi watu wataangalia.
Nashukuru sana.
Bana, kwa sasa tuende kwenye mapumziko kidogo mafupi. Tukirudi hapa mwanzo mwisho, mpela mpela, hakuna kusimama. Pumziko kidogo ya dakika moja afu tunarejea. Na tumerejea kama ambavyo nilikuahidi, na sasa moja kwa moja tunakwenda kwenye matukio ya ligi. Najua ni michezo ya raundi mbili tu ndio imechezwa, japo kuna baadhi ya timu zimecheza raundi moja moja kama JKT Tanzania wamecheza mzunguko mmoja na Yanga pia wamecheza mzunguko mmoja. Na wao ndio ambao watakutana tarehe 29 mwezi wa Agosti ili kutimiza 2-2, alafu ligi kidogo inakula stop. Lakini pia Azam wamecheza mchezo mmoja na wenyewe dhidi ya Mashujaa. Ulikuwa na mambo mengi. Kabla Osman Kazi hajachambua, naanza naye.
Dhidi ya Kitayosa kaka.
Wale Kitayose wale bwana na Azam tunaanzia hapo hapo kabla tujaenda kwenye matukio yake. Osman Kazi,
Naam kaka.
kanuni iko wazi. Mkiwa wachezaji 7 na kuendelea mechi inachezwa.
Yes.
Kitayose
Akiwemo goalkeeper mmoja. Yeah.
kipa lazima awepo katika hao 7.
Yes. Ndio.
Sasa Kitayose bwana wakaja kweli wako 8. Kwa kuna mmoja ameongezeka Kutoka kwenye kanuni pale.
Sawa. Sawa.
Lakini ghafla wawili, tutumie neno wakaumia.
Goalkeeper aliumia kidole.
Goalkeeper aliumia na mchezaji mmoja wa ndani akaumia, wakiwa tayari wameshafungwa goli 4-0.
Sawa. Yeah. Mpaka dakika ya 12.
Hali ikawa ngumu kwelikweli.
Sawa.
Ufafanuzi ukoje? Maana watu walikaa njia panda. Maana hata maamuzi pale uwanjani yalichukua zaidi ya dakika 10 kuamua kwamba mechi hamna.
Fine. Labda nianze kwa kusema hivi. Kanuni ya ligi ni kitu ambacho kinatungwa na shirikisho la soka la nchi husika.
Na
Haitungwi na FIFA.
Ndio.
FIFA wanatuletea sheria za soka, sawa, lakini kanuni hutungwa na nchi husika.
Na shirikisho husika.
Sasa sio kwamba mwamuzi alisubiri dakika 10 kutoa maamuzi. Hapana, ule ni utaratibu, kwa sababu wale walikuwa jumla ya wachezaji 8, au sivyo? Kwenye wachezaji 8 wawili wakaumia. Walivyoumia, huwezi kuendelea na mchezo na wachezaji 6.
6.
So mwamuzi atasubiri robo saa kwamba wale wawili walioumia watapona, akirudi mechi iendelee.
Okay. Kama kuna ambaye anaweza kurudi, na alisubiri kwa robo saa.
Ndio maana alisubiri. Lakini sasa Pasco, kuna kitu moja mimi niligundua. Uliona wakati wa off season, Kipenga nayo kilienda off season.
Ndio.
Watu wakawa wanakuja kwenye page huku wanaambia bana, kazi vipi nini. Alhamdulillah, nashukuru na mimi nilipata fursa ya kuchukua likizo wakati huo, nikaenda kupumzika kidogo. Nimeamua kufanya kitu moja kwa sababu sasa hivi tunaenda tena off season. Hapa kuna break hii hapa
Breki kama siku 10 na ngapi hivi? 14 hivi.
ina maana tuna vipindi viwili vya Kipyenga cha Mwisho.
Ndio.
Leo nimekuja zaidi na mechi zinazohusu klabu ya Simba ambayo wameanza na kwanza tu kuna stories zimeanza.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nikaona twende tukaanze na hao hao Simba, tuangalie matukio yao, au sio, tuyajadili pale tutakapoweza kuyajadili tumalize mjadala wa mechi ya Simba. Lakini pia kuna tukio moja niliona kidogo sio mbaya, tukaanza nayo ya Namungo versus KMC, penalty ambayo Namungo alipewa.
Okay. Okay.
Ndio hayo nimeyakusanya kwa leo.
Umekusanyia. Basi tuanze.
Sasa kuanzia wiki ijayo tuna mechi karibia 11 zilizochezwa mbali na hizi mechi za Simba na Simba aliocheza na watu wengine.
Ndio.
Zile mechi 11 sasa ndio tutachukua matukio yake, nusu tuje nayo wiki ijayo, nusu tutakuja nayo wiki inayofuata.
Wiki itakayofuata siku 14 zitaisha, ligi itarudi.
Ligi tutaendelea na ligi.
Sawa. Naona hapo Mtibwa Simba dakika ya 63.
Sawa?
Kuna jambo.
Yes. Well, Simba Day. Naanza hivyo.
Tuanze Simba Day, eh?
Simba Day.
Okay.
Naanzia Simba Day. Goli la pili la Simba lililofungwa lilitokana na incident kama hii iliyotokea kwenye mechi ya Mtibwa dhidi ya Simba ya Baleke kumpora. Huku ni kumpora, sio kumnyang'anya, amempora goalkeeper Mohamed Makaka mpira, yes, akafunga goli.
Goalkeeper. Kabla hajacheza kwa mguu.
Kulikuwa na msururu wa simu. Mmoja kati ya mtu ambaye nilishtuka kwanza kupokea simu yake ni swaiba wangu, ndugu yangu, kakaangu, mdogo wangu, mshikaji wangu Isaac Gaga Munisi.
Munisi.
Sawa,
Mchezaji wangu.
mchezaji wako na wa kwangu pia. Mimi nimemchezesha sana na tumecheza wote pia Arusha.
Sawa.
Tulikuwa tunajadili hili swala, bana, hii imekaaje? Topic kaja moja kwamba no, I'm sorry, haikuwa, ilikuwa ile mpira wa back pass, goli la kwenye goli la Dodoma Jiji. Yeah, sorry, pale ndo alinipigia simu kutaka kupata ufahamu kwamba yule goalkeeper sasa anaanza kutuliza mpira kwa mguu. Nitakuja kutoa hii story huko baadaye, lakini Isaac Gaga, leo tuko na wewe hapa kaka.
Sawa.
Okay. Hii kwa kwanza nilisema hii ilitokea siku ya Simba Day. Referee akiwa Ramadhan Kayoko, akiwa fresh ametoka kwenye semina ya ligi kuu, au sivyo?
Ndio.
Akapangiwa kuchezesha mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamos.
Ndio.
Goli la pili la Simba ambalo tutaliona hapa, utaona nini kilichotokea.
Sawa.
Sawa? Hapa tuangalie Baleke anafanyaje wakati
Mpira ameudunda Makaka kabla hajaugusa na mguu yeye akaurusha.
wakati okay, fine. Hebu kwanza tuangalie kwenye kurusha mpira.
Naam.
Angalia hapa, ameurusha mpira kwenda Juu.
Juu.
Lakini je, amerusha kwenda mbele au kajirushia yeye?
Kajirushia yeye upige. Hajaurusha kama pasi.
Sawa. Hapa ukija kuangalia aliurusha juu, hakumrushia mwenzake.
Juu. Mwenzake.
Lakini kabla ya kurusha juu pia kuna wakati utaona anaudunda ule mpira.
Aliudunda kwanza, yes. Ili asije akahesabiwa zile sekunde.
Sawa? Yes. Unaona? No, no, no. Sekunde zinahesabiwa hata kama anaudunda mpira nini, sekunde zinaenda
Count yake.
ziki count. Unasikia kwamba anatakiwa kumiliki ule mpira kwa muda usiozidi sekunde 6.
Sekunde 6.
Sawa. Sasa kwa nini hapa Baleke anaonyeshwa hilo kadi? Ni kwa sababu Mwinchui.
Na Mwinchui huyo bila shaka.
Umeona hapa alichokifanya Makaka? Mpira ameufanyaje?
Ama udunda.
Angalia hapo. Anaudunda chini.
Ndio.
Sawa, hajamrushia mtu, yani kauachia, umeshamtoka mkononi. Ameudunda, ameukamata tena, anaruhusiwa.
Ndio.
Sawa. Leo hii kaka naenda nayo step by step ili tuwasaidie walio wengi kuelewa, kwa sababu watu walituletea clip za Ronaldinho, ingawa clip yenyewe wanaikata tu pale, ilikataliwa na alionyeshwa kadi ya njano.
Ili tukio. Ronaldinho pia ilikuwa disallowed. Ilikataliwa ile goli, yes. Kadi ya njano, ndio.
Sawa, lakini sasa watu wanaileta ile clip wakiwa wamekata ile tukio tu, wakati Ronaldinho anashangilia anaenda.
Nakumbuka. Anafunga, anaanza kushangilia wakakata. Ilikataliwa.
Lile goli lilikataliwa jamani, halikukubaliwa.
Yes, yes.
Kwa hiyo tusitumie hata mfano wa clip ile. Ukitaka kuleta clip ile, tuletee clip nzima ile movie ilivyokuwa.
Yaani mtu akuulizi swali anakutengenezea jibu mjibu, afu akunukuu wewe.
Yes. Kwamba unaona Ronaldinho pia aliwahi kufanya hivyo. Alafu pia niweke wazi, Ronaldinho alifanya mwaka gani? Hivi watu wanajua kwamba sheria kila mwaka, kila msimu sheria zinaboreshwa?
Msimu inafanywa amendment
Hivi mnajua hilo? Mnatakiwa kuelewa kwamba sheria kila msimu zinaboreshwa kutokana na matukio yaliyotokea
msimu uliopita.
msimu uliopita.
Yeah.
Yaani hayajawahi kuwa accurate 100%. Kila mwaka yanaenda yakiboreshwa. Sasa ukituletea clip ya mwaka ambayo Osman Kazi hajaanza kuchezesha mpira mpaka akachezesha na kastafu na sasa ni mchambuzi kaka, kuna tofauti kubwa sana.
Tofauti
Sasa tukiendelea hapa, Mohamed Makaka anaurusha mpira juu katika harakati za kupiga, Baleke anachukua huo mpira.
ili aupige. Ndio.
Hii hapa tukio lililotokea kwenye mechi ya Simba versus Power Dynamos.
Power
Sawa? Angalia hapa nini kipa anarusha ule mpira juu, Baleke ameuchukua, lakini beki amewahi kutoa ule mpira. Au sio? Bahati mbaya, naomba uangalie movement ya Ramadhan Kayoko wakati anaondoka baada ya kipa kudaka. Angalia nini alichokifanya. Ataonekana hapa. Yes, huyu hapa Ramadhan Kayoko, huyu hapa kama unavyomwona anamtizama goalkeeper.
Ndio.
Sawa, kwamba ameshamiliki mpira and then anaanza kuondoka. Huyo anaondoka akiwa anamtizama. Sawa. But alichokiona kitu gani hapo hadi hakuhukumu hii sijui, kwa sababu anaenda kumpa maelezo goalkeeper. Mimi sijui nini alicho, unaona hapa alikuwa anamtizama, lakini sijui kitu gani kilimwingia kichwani kwamba hii hakui.
Akaamua iwe kona.
Sasa hii hatari yake ndio hii, kwamba hii ilitokea kwenye mechi ya tamasha la Simba. Sawa, alimkubalia Baleke kitendo alichokifanya. Baleke akaona kumbe kufanya hivi ni sawa, haina kosa.
Ndo akairudia Mtibwa.
Kairudia kwenye mechi ya Mtibwa against one of the most experienced referees wa NBC Premier League, Nasro Mwinchui.
Manungwe
Nasro Mwinchui sio mgeni kaka, firimbi yake anaijua, sheria anazijua, uzoefu anao wa kutosha.
kamupa helo.
Ameadhibu, story imetoka, au sivyo? Sasa watu wakaja wakarelate hili jambo.
Wakafananisha
Hii hapa, hii ndio kona iliyotokana na ile ikazaa goli la pili, ambayo sasa Hii tukio hili watu wamerelate against mechi ya Yanga na Ihefu msimu uliopita.
za goli. Na Ihefu.
Hebu naomba tuangalie goalkeeper Bakari Fikirini anafanya, anaudunda mpira chini, anaudunda chini, kisha kauweka chini.
Kauanza.
Ameshauweka mchezoni.
Ameweka mchezoni. Tena kwenye eneo ambalo haruhusiwi kudaka tena.
Kauweka wapi? Yes, nje ya 18 ndani ya penalty arc ameurusha ule mpira kwa babana huu mimi siudaki tena. Sawa? Hii sio kudunda. Hapa alichokifanya ameuanzisha ule mchezo, upo chini.
Ni kuanzisha. Na upo chini kwenye pitch.
Kwa hiyo tutofautishe kudunda mpira, jitihada ya kutaka kuupiga ule mpira, na mtu anapouweka mpira chini. Haya ni matukio mawili tofauti, hayafanani kwa namna yoyote.
Hayafanani. Yoyote.
Sasa kwenye magroup, kwenye nani, kwenye Insta na huko, rafiki yangu, kuna wale ndugu zetu na sisi wakina Osman Kazi wa magrupu mbalimbali, kila mmoja anakuja na sheria yake.
Kule lazima, kule lazima. Ndo mtihani.
Anakuja anasema, mbona Mayele naye alifanya hivi? Nikasema, sio shida, nitaileta kwenye kipenga cha mwisho.
Ya Mayele haifanani.
Ya Mayele haiji kabisa because mpira Fikirini aliuweka chini, alishauanzisha, lakini Mohamed Makaka alikuwa kwenye jitihada ya kuupiga ule mpira. Sawa, kwa hiyo naomba tuwe, yani A ya sentensi namba 1 na A ya sentensi namba 2 kwenye sheria za soka ni tofauti. Naomba hiyo tuelewane kwamba sheria A itakayotumika katika offside sio itakayotumika katika fouls and misconduct. A huku ina maana nyingine, huku ina maana nyingine.
Katika hili kama kuna ambaye atakuwa hajaelewa basi huyu atakuwa na shida yake tofauti. Nikwambie tu mtazamaji, sasa umeelewa. Kuna tofauti kati ya goalkeeper alioanzisha chini mpira uchezwe na alourusha juu, sio mbele, juu ili aupige.
Apate momentum, apate mwendelezo wa kupiga ule mpira.
Ukiuchukua kabla yeye hajaugusa kwa mguu wake, hiyo ni faulu na kadi juu. Ndio taratibu. Tuelewane hapo. Akiwa ameuweka chini ameutambaliza, ni mpira ambao hawezi kuukamata tena na anakuwa ameshauanza. Kwa hiyo mtu akifunga hapo ni goli, ngoma inaitwa kati. Bila shaka tumepata ufafanuzi kidogo, maana watu wamelalamika matukio yamekuwa karibu, mechi ya kwanza ya ligi na Simba Day, mbona tukio linafanana? Kutafsiri sheria ndo kumekuwa tofauti kati ya wao watafsiri sheria na kanuni zake, lakini tukio Mwinchui ameliamua sahihi bila shaka.
Alikuwa sahihi kabisa. Na kwa bahati nilipost mimi kwenye page yangu ya Osman Kazi kwamba hongera Mwinchui, umechukua maamuzi yaliyo sahihi.
Okay. Twende klipu nyingine hii, kama mtu hajaelewa tutafute.
Na kama hujaielewa, njoo tu kwenye page ya Osman Kazi One, weka comment yako pale katika tukio hili la Nasra Mwinchui.
Baleke,
Ulete swali lako. Inshallah wiki ijayo tuna muda wa kutosha kabisa, tutalichambua.
Twende kwenye tukio lingine.
Haya, sasa tunakuja kwenye tukio ambalo niliwasiliana na Match Commissioner Gaga.
Bwana Gaga Isaac Munisi, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Kilimanjaro.
Kaka, unajua kusherehesha?
Yaani
Mimi namwambiaje mwenyekiti? Akamwambia, Kazi, wewe tangu lini umeanza kuniita mimi mwenyekiti? Mimi wewe ndugu yangu bwana, sisi ndugu. Haya.
Mpira unaishaishia jioni.
Haya, usiku. Kitu cha kwanza kilichotokea ni mpe big up sana.
Ni Amduni au nani huyu?
Hapana.
Huyu ni refa wa kati au ni wa pembeni?
Huyu yule ni wa pembeni, sawa.
Pembeni. Alienda
Wakati alikuwa Gilbert ambaye anatokea Kilimanjaro, ambaye Isaac Gaga ni mwenyekiti wake, sawa.
Gilbert, yes.
Naomba nikusomee lineup ya waamuzi siku hiyo.
Okay.
Center referee Gilbert Mrina from Kilimanjaro.
Ndio.
Assistant namba 1 anaitwa Wajina Rajabu, Othman Rajabu, sawa, anatoka Kigoma, sawa bwana, anatoka kule kwa mwenyekiti, sawa.
Kigoma. Weka pause kwanza, weka pause hapo.
Aha, haya. Assistant namba 2 ambaye ndiye Francis Liwa wa Mbeya, huyu anatokea Mbeya.
Aliamua.
Assistant Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, Simba versus Dodoma.
Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kwa nini faulu?
Sasa why inakuwa foul? Tuanzie hapa, tuanzie hapo. Kwa nini huu mpira ulikuwa foul?
Ulitoka kwa nani?
Alright, twende. Mpira umetoka, ni back pass kutoka kwa,
Mchezaji wa
nianze upya ili aonekane akitoa, eh?
anza anza moja, anza moja.
Haya, Hii hapa mpira umetoka kwa
Mchezaji wa Dodoma Jiji kumrudishia kipa wake, ndivyo?
Okay. Clip tuliwahi kuikata.
Okay. Kutuliza ikamkatalia ile, akaona kama anajifunga, akaamua kucheza kwa mikono,
Yes. Yeah. Akaamua kucheza kwa mkono. Assistant namba 2 akahukumu kwamba, na akamwita,
akumfafanulia kwa nini ameamua hiyo foul ni nini.
yes, alichohukumu ni nini? Kwa sababu ukiangalia kulikuwa na watu wawili karibu hapo, lakini tukio lenyewe lilikuwa linatokea sehemu, ngoja angalau kwa nani hii kidogo tu nipate hapo.
Ndio.
Unaona, walikuwa watu wawili walikuwa wanawania huo mpira.
Wanakabana.
Kwa hiyo inawezekana assistant referee aliona kabisa aliyerudisha mpira nyuma ni nani, kwa sababu macho ya assistant referee always yanatakiwa kuwa sehemu mpira ulipo na second last defender.
Aliona tukio ni mchezaji wa Dodoma
Kwa hiyo alimwona defender akirudisha huo mpira kwenda kwa goalkeeper. Sawa, goalkeeper mpira ukamshinda control, akaona goli la tatu hapana, acha ni utoe.
akatoka,
Unasikia? Ina maana amefanya jitihada ya kuzuia goli kuingia, lakini akiwa ndani ya eneo lake la penalty.
ndio
Ndio maana aliishia kuonyeshwa kadi ya manjano na sio kadi nyekundu. Ingekuwa tukio hilo kalifanya nje ya penalty area, angeonyeshwa kadi nyekundu kwa sababu angekuwa amezuia goli kwa makusudi.
kadi nyekundu,
Hata hii kwa makusudi, lakini intention yake alishaanza kucheza mpira kwa mguu. Sasa swali la Gaga likaja, Kazi, huyu si alianza kucheza mpira kwa mguu? Nikamwambia okay fine, tufanye hivi. Pasco, we center half wangu au mchezaji mwenzangu wa team A, umeona umezingirwa, ukaamua kunirudishia mpira mimi bila kuwa nimezingwa na mtu, nakuja na utuliza ule mpira kwa mguu.
ndio
Je, nikishautuliza nitaruhusiwa kuudaka?
hauruhusiwi,
Kwa nini na nishaucheza kwa mguu?
hairuhusiwi kwa sababu ni back pass bado
It is a back pass. Kwa hiyo hata hii tunaitreat vile vile kwamba pamoja kwamba aliucheza kwa mguu, haina shida,
vile vile. Angeuondoa kwa mguu haina shida, hata kwa kichwa, kwa mgongo, vyovyote vile.
sawa, lakini haruhusiwi kucheza kwa mkono kwa sababu ilikuwa ni back pass. Sasa kwenye hii back pass, ndugu yangu Gilbert, hapa ndipo nilichoka kidogo. Kwa bahati hii mechi kaka, mimi nilikuwa uwanjani pale, nilikuwa jukwani, nilikuwa naitizama, nikasema hebu ngoja niangalie.
Okay.
Mwangalie goalkeeper wa Dodoma Jiji wakati referee anapo,
Faulu inapigwa, alafu bendera iko juu kule, alafu ameitikisa kweli kweli, sijui kama kuelewana.
haya, unaona, naomba tuangalie. Unamwona referee hapa, mkono, sorry, hapa tukiweka hapa sawa, mkono upo juu, lakini at the same time ukimtizama assistant referee naye bendera ipo juu.
Uko juu, sawa, bendera iko juu.
Kwa nini bendera ipo juu? Alikuwa akimashiria referee kwamba bana, kuna tukio. Sasa tukio lenyewe ni lipi? Hii hapa tukio lenyewe, goalkeeper na huyu mchezaji hawapo juu ya mstari wa goli, na free kick inapigwa wapi?
Goalkeeper goal
Free kick ilikuwa inapigwa
ndani ya
ndani ya goal area. Sasa sheria ya free kick kupigwa juu ya goal area ipo hivi: kila dead ball, mpira uliokufa, ukitaka kuanzisha lazima tupate yadi 10 kutoka sehemu mpira unapopigwa hadi defensive wall, ukuta unaozuia.
goli yale kwa mtu ambaye zuia
Sawa.
Hapa kuna yadi 6 tu kutoka kwenye mstari wa goli hadi
Maana ukisema kwa yadi 10 watakuwa uwanja wa Taifa kule.
yeah. Ya ukisema yadi 10 tutaenda huko kwenye haya mabango huko, au sivyo?
Wataenda kwenye mabango
So ni sehemu moja tu.
Inabidi wakae kwenye line ya mwisho
Ikitokea incident kama hii ya uvunjifu wa sheria, tunaacha kuweka zile yadi 10, tutatumia yadi 6.
6.
Ila wachezaji wote wanaozuia wanatakiwa kukaa juu ya mstari wa goli.
Watakaa kwenye goal line.
Kama yupo atakayekaa nyuma, yeye akae yadi 10.
Sawa, hewala.
Lakini hapa kwa sababu hatuwezi kupata yadi 10, ndio wachezaji wote akiwemo goalkeeper wanatakiwa kusimama juu ya mstari wa goli.
Yadi 10. Kwenye
Ndio maana assistant referee namba 2 alinyanyua na anamuita referee.
line 2.
Sasa tuangalie ni ishara gani aliyompatia wakati referee ameenda kwake na yeye anamfuata. Angalia ishara anamwambia, na goalkeeper ashashtuka hapa, unaona anamfanyia ishara ya wakae juu ya mstari.
Ambia line, wakae kwenye line wote. Ndio.
But yet sijui ndio dakika hizi zimeshaenda, wakati huo ndugu yangu amesha float labda kichwani, unaona anakuja kuruhusu goalkeeper bado yuko mbele.
Shaenda, shafungwa. Bado aliruhusu. Yuko mbele.
Sasa goalkeeper je, alikuwa umbali wa yadi 6?
Hapana, hapana.
Unaona wakati mpira haujachezwa hapo.
Wenyewe wameshatoka na beki wake mmoja
Ngoja hapa ndio Kibu. Yeah, hii hapa Kibu anaanzisha.
kumpa Miquissone.
Unaona eh?
Ambao mimi binafsi mechi niliangalia nitegemea kama sio Kapombe Shabalala ndo angepewa mpira.
Unaona? Unaona eh? So ile distance hakuwa makini nayo. Sasa hii ni kitu ambacho kwenye mechi nzima leo tunaye sana hapa Gilbert.
Okay.
Kwenye mechi nzima ni tukio hii moja peke yake ndio niliona alienda tofauti na sheria inavyotaka.
Tofauti. Kanuni, yes.
But hebu tuje sasa tuangalie matukio yake mengine. Chama kuna attempt alifanya, sawa?
Alifanya, nakumbuka.
Simba wakadai penalty.
Watu kasema penati, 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 penati.
Kaka mimi half time tu, half time, sikusubiri mechi iishe, nikaenda kwenye OB nikamwambia Slomo alikuwa nani? Alikuwa amenitoka kidogo. Kwa bana, hebu niwekee yale matukio mawili. Kuna matukio mawili ya penalty. Moja hii hapa. Ukiwa jukwani kaka, hii unafunika.
Wakisema mtu kashika.
Ukiwa jukwani bana, hii penalty.
Jukwani.
Mimi mwenyewe niliamini kabisa kwamba bana, hii penalty.
Alafu bila bila kumbuka hapo.
Bila bila hapo goli alieleweki, mbona kwa mpira hutaki kuingia, kuna nini?
Dakika 24. Alieleweke. Anawabania Simba.
Unasikia bwana? Sasa ukija kuangalia hii tukio vizuri, okay, hii hapa, ngoja niipeleke taratibu hapa,
Tuone.
sawa
Mpira unapigwa kati anageuka.
sawa. Mikono ameifanyaje?
Ameweka nyuma. Kwanza hata haijafika mkononi, ni kwenye bega.
Ameificha. Yeah. Mpira uligonga kwenye bega ukatoka nje.
Kwenye bega, kwenye bega. Katoka nje. Alikuwa sahihi hapo Gilbert.
Kwa hiyo Gilbert alikuwa sahihi kabisa hapa kutoa penalty.
Yeah. Kutoa penalty. Kabisa.
Alikuwa sahihi kabisa. Hapakuwepo na incident ya penalty. Ingekuwa mikono ameitanua alafu mpira ukaja mkononi, hapo sawa. Yeye mikono alifanya kuirudisha nyuma. So hii naomba ni declare kwamba Gilbert alikuwa sahihi kutoa penalty. Lakini hali kadhalika ukija kuangalia tukio hili la Baleke, sawa, angalia hii tukio la Baleke pia.
Baleke. Ambao pia litakuwa waliomba penalty ile.
Yes.
Bana hii penalty, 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 so penalty.
Yeah.
Kwanza nakoruzana kidogo.
Sawa.
Kaiweka, karudishiwa.
Onana jukwani, hii penalty. Jukwani hii penalty.
Baleke mjanja sana.
Lakini kwa sisi ambaye tunajua
Wala hata hajaguswa.
yeye ndio
Alimkanyaga beki
aliruka kutaka kucheza mpira hapa hapa, wala tusiende mbali, hapa tu, sawa.
kucheza mpira, yes.
Ameruka, beki naye pia akagusa mpira.
Hajamgusa hapo, hakuna penalty.
Hata direction ya mpira imebadilika.
Hebu hii labda tuweke, mimi na wewe hapa tunaiona kwa karibu, au sio? Hebu hii Ali, hebu tuwekee hii kwenye nani hii kwenye wide screen mtazamaji pia aone bana, yeye Baleke hakukwatuliwa.
Hiyo
Si mnaona jamani, Baleke hajakwatuliwa hapa, na beki alislide vizuri kabisa kuweza kucheza mpira na alifanyikiwa
Kabisa. Hii unajua hizi style za tackling za namna hii amezifanya sana Ali Mkongwe kwenye timu yao.
Bwana, ushawahi kumchezesha Ali Mkongwe?
Alishuhudia wakati amekuja na timu ya IPP Arusha.
Ah, yes.
Kuna mashindano alifanyika Arusha, alikuja.
Iko bonanza ya nini?
Alikuwa mashindano kabisa ya ligi kama nakumbuka vizuri. Kama sio Bonanza alikuwa mashindano rasmi.
Kwani
Alikuwa anacheza chini hapa holding.
ala
Tackling maridadi sawa, alikuwa anamkoma.
bana
Kwa hiyo akimuonaona tu bonge bonge hivi ana switch, usije ukafikiria wakamchukulia poa, ameuminya ule.
wanaona magharibi. Kwa hiyo hii nayo hapakwepo na nani, hapakwepo na tukio la penalty.
La pena.
So
Kwa hapa refa kwa mara nyingine tena.
alienda vizuri kabisa.
Naam, naam.
Sawa jamani. Kaka, sasa naomba nihame.
Uhuru tumemaliza eh? Bado. Bado Miquissone.
Bado matukio yako mengi kaka, matukio yako mengi.
Aha, okay. Nilijua tunamalizana na Bwana Gilbert.
Sasa naomba nihamie niende kwa
Kwa Munchui.
okay, ngoja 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 tuanze, twende kwa nani, twende kwa Miquissone.
Kwa Miquissone.
Au sio?
Tuende kwa Bwana Miquissone kidogo, amerejea tena kwenye ligi yetu. Tumemisi sana, tunamkaribisha, ligi imeanza. Na ameanza vizuri, ana assist yake maridadi sana, alipiga kule Manungu.
Ameanza vizuri wakati amekosa magoli ya wazi bwana.
Ana assist lakini
Assist yenyewe kwenye mechi hii eh?
kwenye mechi ya Manungu ile ndo alimpa Chama ile pa. Chama ile tutaizungumzia ile, tutaizungumzia.
Kaka
Tumalize ile. Tumalize, tutakuja, tutarudi Manungu.
Bwana umenichokoza bwana wewe.
Tutarudi Manungu, tutarudi Manungu, tumalize kwanza hili jambo.
Umenichokoza hapa.
Tutarudi Manungu. Tumalizie hili.
Hii mimi kwa sababu nilikuwa jukwani na nilikuwa nimekaa usawa wa mstari wa katikati wa uwanja.
Okay. Okay.
Unajua hii zilipigwa 1-2 za haraka haraka, au sivyo?
Ndio, ndio. Chama na Miquissone.
Nikaona mbona Miquissone kabaki peke yake, alafu alikosa hii goli, lakini mbona alibaki peke yake? Once again tunarudi kwa assistant referee namba 2. Angalia position yake kaka, yani mimi hapa ndipo napo waamuzi wanaponikosha.
Very right.
Yani unapotoa maamuzi kama haya unamfanya Osman Kazi ajisikie fahari kwamba na yeye ametoka kwenye familia hii ya urefari. Tusionekane sisi watu tusiojua jua, sisi tunajua kuliko, na uthibitisho ndio huu hapa. Angalia position ya assistant referee, sehemu aliyosimama, unasikia?
Ni kwa mujibu wa kanuni.
Ukishakaa kwenye sehemu sahihi,
Last second defender.
ukishakaa pale hupate shida kuamua kitu kama hii. Angalia nini kilichotokea wakati ana Miquissone
Anapiga.
anasubiri huu mpira. Mimi nikasema jamani, mbona Miquissone yuko offside peke yake? Mbona yuko peke yake? Kumbe jezi namba 21 alimweka onside.
Alimweka onside
Anakuwa vipi onside? Miquissone hapa anakuwaje onside? Pasco, tuna assess nani offside pale mpira unapotoka kwa mchezaji mwenzako, wewe unakuwa upo eneo gani?
wakati mpira unapotoka. Mpigaji wa pasi kuja kwa wapi? Iguse kwa juu kidogo hiyo.
Okay, tuiweke hapa. Sawa. Wakati mpira unapotoka kwa mwenzako, sawa. Je, wewe ulikuwa wapi? Sasa ukija kuangalia kwa nini Miquissone anakuwa onside, angalia position ya
Last defender. Second last defender.
second last defender, sehemu ambayo alipo yuko mbele ya Luis Miquissone, sio wakati Luis Miquissone anapoupokea ule mpira.
Ndio. Wakati unatoka kwa Chama.
Mpira unapotoka kwa Clatous Chama kwenda kwa Luis Miquissone, kuna defender wa Dodoma Jiji alikuwepo.
Chama. Kifupi ni kwamba yule beki alimkimbia Miquissone wakati mpira unaenda kwa Miquissone.
Haya, tuwaonyeshe beki atakavyokuwa akikimbia hapo.
Unaona? Mpira unaenda, beki anamkimbia. Umeona eh?
Tena beki mwenyewe nani huyo?
Sijamwangalia vizuri.
Kaka Mashoto
Adeyum au nani?
Adeyum.
Okay. Bana akakosa ili goli rafiki yangu.
Alikosa.
Da, bahati mbaya.
Ile step ya goli bado hajaipata.
Hii imeeleweka.
Kwa hiyo huyo hapa Adeyum ndiye aliyemweka.
Onside Miquissone.
Sawa.
Sawa.
So hapo ndipo tuna assess offside pale mpira unapotoka kwa mchezaji A kwenda kwa mchezaji B.
Ndio.
Je, mbele ya mchezaji B kulikuwepo wapinzani wawili karibu zaidi na mstari wa goli lao kuliko huyu mchezaji B ambaye ni mshambuliaji.
Sawa sawa.
Sawa bwana. Haya,
Kwa mara nyingine tena ameokoa jahazi line 2.
line 2 kafanya kazi yake vizuri. Sasa ndugu yangu,
Twende Manungu.
tunaenda mapumziko ya mechi ya Simba, tunahamia kwenye mechi ya Namungo. Alafu baada ya tukio hili tutarudi tena kwenye mechi ya Simba, tutarudi tena Manungu.
Majaliwa Stadium penati imezungumzwa sana.
Of course.
Imezungumzwa, imezungumzwa, imezungumzwa.
Referee,
Hapo alikuwa tayari wako nyuma wenyeji dakika 80.
yes, dakika ya 80 ya mchezo. Sasa ya bwana, wachezaji safari hii tutatambuana vizuri.
Ngoja tuone.
Wachezaji tutatambuana vizuri.
Iliwekwa kwenye njia.
Comment niliyoiandaa kwa ajili ya tukio hii ni maalum kwa ajili ya wachezaji wote walalamishi wote wote duniani. Hii comment ni kwa ajili yao wao.
Sasa ule mwamuzi tunatoka kumjadili anaitwa Gilbert. Huyu sasa hivi anaitwa Adalbert.
Adabat.
Ule wa Kilimanjaro, huyu wa Singida.
Kwa hiyo wakina Bat leo sisi tunao hapa.
Tuko nao sana.
Albert, Albert sasa.
Na Adalbert.
Haya. Pasco, tuko kwenye
Ndio.
kamera ya Azam.
Ndio.
Tunapeperusha bendera ya Azam TV ambayo ipo ndani ya Azam Media, ambayo ipo ndani ya makampuni ya SSB.
Azam Media. Yes. Ndio.
Kwa hiyo hapa tunajikuta sisi tunapeperusha bendera ya SSB, wale ambao wako top mpaka huku chini, au sivyo?
Mpaka huko kina kazi.
Kwa hiyo chochote Osman Kazi na Pasco Kabombe watakachokisema hapa, au sivyo, ina nani ina, au sivyo?
Azam wamesema.
Kwa sababu wametuamini, wametuweka hapa kwamba bana nyie, hii ndio kazi yenu hapa.
Sawa.
Hali kadhalika wachezaji 11 wa timu yoyote ile inayocheza na timu mpinzani, wale wanaiwakilisha brand ya timu yao, kama Osman Kazi na Pasco Kabombe wanavyowakilisha brand ya SSB, wale wanawakilisha brand ya timu yao.
Timu yao. Kifanya
Refari anawakilisha brand ya kamati ya marefari, sawa, mpaka shirikisho, au sio?
Na wakati mwingine mpaka taasisi yenyewe kwa maana ya shirikisho.
Sisi tumetoka, umeona hiyo?
TFF waamuzi wenu hao.
Na sasa unajiuliza, Shiza Kichuya, very beautiful, beautiful pass kwa mwenzake. Wewe beki unajua kabisa upo ndani ya penalty area, huu mkono unafanya nini kwenye mgongo wa mchezaji ambaye anashambulia?
Na nadhani ni mikono. Kama naangalia vizuri, ni mkono au ni mii?
Mkono wa pili ulianza kumgusa kwenye kiwiko, au sio?
Mwingine kwenye bega.
Kwenye bega ameishikilia kabisa bega, umeona? Yani kaishikilia mpaka mchezaji ameenda chini.
Tukadondoka.
But cha ajabu, hebu naomba uangalie reaction ya
Reaction. Wachezaji.
Nani?
Awesu.
Awesu. Sawa. Goalkeeper wa KMC. Sawa.
Maseke
Maseke huyu ndio alikuwa nani eh?
alikuwa Azam FC.
Wanaenda kumlalamikia referee kwa maamuzi sahihi aliyotoa. Hivi kwa nini Awesu hakumfuata beki wake?
Kumlalamikia.
Bwana wewe hii kitu gani umekifanya? Kwa nini unamkimbilia referee?
Alafu kuna kitu kimoja kwa beki hapo. Achana na tukio na swala la mwamuzi. Sijui anafundishwaje, maana mimi nimeishia mwisho daraja la 3 kucheza mpira.
Okay.
Lakini katika kufundishwa unafundishwa njia mbili, ukiwa unashambulia au unashambuliwa wewe ndani ya box.
Ndio.
Fanya utakavyofanya, usimguse kama unashambuliwa wewe. Kwa sababu wengi huwa wakifika akiwa mbele yako anajilegeza. Kwa hiyo ukicontact naye tu
Kidogo. Ndio nasemaga mimi hapa. Contact kidogo tu, mtu yuko chini.
kidogo tu, kwa mshambuliaji anayojifahamu hiyo ni penalti.
Ameenda chini. Wewe unaenda unamhold. Unafanya kosa ambayo ni dhahir kabisa.
Kwa sababu kitu kingine, wewe beki au wanaokulalamika, hakuna namna yoyote mkono wako unaweza ukakimbia ukiwa hivi, kwamba mkono wangu ulikuwa hapo.
Haiwezekani. Hapana. Mkono uko hapa tu. Yeah.
Mkono uko hapa, na ule mshike mtu bega lazima uraise
Kabisa. Kwa hiyo hii ni intention, umekusudia.
intention kumshika.
Au sivyo? Umefanya makusudi. Halafu unafanya kosa, mwenzako anatoka anataka kwenda kumlaumu referee ambaye kaifanya kazi yake ipasavyo.
Sawa sawa, penalti kabisa.
Sawa. Kwa hiyo my call kwa wachezaji na marefari bana, hao wanaojifanyaga kwamba ni watetezi wa wenzao ambao wanavunja sheria, tuanze kudeal na hao, kwa sababu amekuja kupinga maamuzi sahihi uliotoa. Anza kudeal na huyo anayekuja kupinga maamuzi.
Pengine Adabert msimu wake wa pili eh?
Yeah.
Si kuna msimu wa pili au wa tatu au mbili na nusu, nadhani alianzia katikati hivi eh?
Hivi ni msimu wa pili au 2.5? Inawezekana, nadhani kitu kama hicho.
Sasa wakati tunafundishwa na mwalimu wetu Mwalimu Maruma, sijui kama unamkumbuka mzee Maruma.
Mzee Maruma, yeah. Ndio.
Alikuwa anatuambia ikitokea mwamuzi wakati ni wa kike, punguza kulalamika.
Aha.
Kwa sababu anaweza akatoka kwenye kanuni za kawaida za soka akachukulia unamlalamikia kwa sababu wewe mwanaume yeye mwanamke.
Ah.
Anaweza atakuwa amekosea, lakini wewe ndio ushatugharimu kwenye timu.
Okay. Okay.
Yaani yeye kakosea kweli kukuhukumu kwa hizo emotions zingine, lakini wewe ndio ushatoka.
Okay. Yes. Yeah.
Sisi tunafanya nini? Yeye sawa, refa kakosea, tumefungwa ndo nini?
Okay.
Akasema hivyo hivyo mkiwa kwenye maisha ya kawaida. Mzee Maruma namkumbuka sana mzee wangu yule.
Ndio.
Ukiwa yupo Arusha.
Bana yupo.
Ukiwa
Salamu zako mzee wetu.
unabishana na
Bana, by the way, kipindi cha Kipenga cha Mwisho leo kinarushwa na Waarusha.
ukiwa kwenye tukio lolote huku na haki lakini askari anataka kukamata, approaching ya kujibishana na askari wa kiume na wa kike ziwe tofauti. Kwa sababu wa kike atahisi kwa unamuona kwa sababu mwanamke kwa unamdharau. Kwa action yake inaweza siwe nzuri kwako. Anaweza akakosea lakini ndo kashakusoka ndani. Kwa hiyo angalia, kwa sababu unajua unavomfuata hivi alafu unakuta mchezaji una hasira umejaa. Anaweza kuona
Sema nilipenda attitude yake.
alitulia, composure, ana wala kuogopa kwa sababu kawaida tayari jasho limeshatoka, kwa hiyo
Aliona kawaida hii. Alafu dakika za mwisho wanaongoza, wanataka kuondoka na pointi 3. Au sivyo?
yeah, kwa lazima
Nataka nipate reaction yake. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
hapo ndo utampata.
Hapa hapa tunampata. Kamweka mtu chini wazi kabisa.
Confidence yake inasaidia na waamuzi wengine wa kike pia waone tena very lightly
Unaona? Yani wala amenyosha tu easy, wala hajaenda ile kupaa nini nini nini. Ameenda very cool, amechukua muda wake. Watalalamika, wanajua walichokifanya.
Wao wenyewe wanaona kabisa nini mmefanya.
Yeah. Unaona?
Bana, ukipa ndo amefunga magoli mengi kuliko wote.
Ndio goli 5.
Goli 6.
Pamoja na goli 6 mpaka sasa hivi.
5 za Yanga na hili moja.
Na hili moja. Bwana salama.
6.
Salama eh?
Safi.
Mimi nimeona leo bwana natoka nyumbani bwana.
Watu wanasalimiana hivi tu.
Kazi, mambo. Na mimi nikamwambia, jamani salamu. Sasa mimi najua salam ni kitu, unasikia?
Salamu cha kawaida kusalimiana
Kumbe jana mimi usingizi ulinichota mapema.
au kutazama mechi hadi mwisho.
Sikuangalia hadi mwisho.
Kumbe watu wana maana yao wakifanya bana.
Nilisinzia. Wala basi wa mwisho mimi nikamwambia, bwana, nimeelewa.
Kwema jamani. Bana, ilikuwa penalti.
Ilikuwa penalty dhahiri kabisa hiyo. Haya. Well, last week nilimjadili Aucho versus Kibu Dennis.
Naam. Ndio.
Leo tena tunamjadili Kibu Dennis.
Nadhani kama kuna watu wana bahati mbaya, Kibu Dennis mmoja wapo.
Kibu Dennis.
Bahati mbaya kwenye engo gani? Maana bahati mbaya nisiweke general. Bahati mbaya kwenye maamuzi ya waamuzi dhidi yake. Basi Kibu Dennis mpaka sasa ana pointi 2. Kama tutachukua pointi moja moja kwa kila tukio. Yaani ufunguzi wa msimu na mechi ya kwanza ya ligi tayari yeye ana pointi 2 kwa kutokuwa na bahati.
Haya. Fine.
Last week ilikuwa dhidi ya Yanga
Nasra Mwinchui, dakika ya 75.
5. Ndio inakwenda kutimia kabisa.
Dakika ya 75 inaenda kutumia. Tukio limetokea ndani ya dakika ya 76.
76.
Ndani ya dakika ya 76.
Ndio.
Sawa. Ndani ya dakika ya 76. Jamani, inawezekana
Watu hawaelewi vizuri. Hiyo ni 76 hiyo.
hii ukiona 75:01 maana yake dakika 75 zimeshaisha, zimeshaondoka hizo.
Ni zimeisha. Hiyo moja ni dakika 76.
Ni ya dakika ya 76. Useme mbona ni 75:01? Yes. Dakika ya kwanza ni sekunde 00 01 hadi 0
59.
hadi 0:59.
Yes.
Ndio dakika ya kwanza. Ikishasoma 1 hiyo tumeshaingia dakika ya pili.
Dakika inayofuata
Kwa hiyo hii ni dakika ya 76 ya mchezo.
76.
Sawa, ambayo ndio tukio la Kibu Dennis ambaye mpira uko kwenye fefa yake, defender hatumuoni akislide kama defender wa timu ya Dodoma Jiji alivyo slide against Baleke,
Kibu Dennis bwana hapa. Ndio. Ya Dodoma Jiji. Baleke.
anaamua
Kublock miguu ya
clearly amemblock. Kaka hajamblock.
Pushing ile.
This is pushing. Kublock unakuwa kwa mbele, unamzuia asiende.
Yeah, okay. Kwa mbele, obstruction inakuwa.
Sawa.
Hii ni pushing.
Hii ni very clear pushing foul. Very clear pushing foul. Kwamba Kibu Dennis, unaona hapa eh?
Kaondolewa kwenye reli, unasema kamtoa njiani.
Yes. Kaona usiniletee masiara. Kama ilivyokuwa Aucho na Kibu.
Now, yes.
The same inakuja inatokea hapa hapa. Hapakuwepo na intention ya kucheza mpira, yeye kaamua kumsukuma Kibu Dennis kutoka mgongoni. Hii a very clear penalty with sasa.
It was supposed to be penalty.
Sawa, eh? With. Ngoja niangalie kitu kimoja eh? Eneo gani aliyokuwepo? Hapana, hii alikuwa pembeni.
Pembeni.
Nataka kusema labda ingeenda na red card, lakini no, sio red card kwa sababu ili iwe red card tunachukua zile post mbili za goli, tunachora mstari kuja hapa kwenye eneo hii, kwenye hii penalty arc hapa hapa kwenye hii nusu duara, huu mstari, yani ikiwa ndani ya eneo hiyo kutoka kwenye mstari, I mean kwenye nguzo za goli kuja kwenye hizi engo mbili, ukicheza foul ndani ya eneo hii ni kadi nyekundu, na unatakiwa utolewe.
Sorry card. Ndio. Penalty. Ikiwa hapo tu hizo engo umeme
Sasa hii ilikuwa pembeni, kwa hiyo hii ilistahili kabisa kuwa penalty with a yellow card.
yellow card.
Sawa. Nasra Mwinchui, I don't know why.
Pengine 3-2.
To me,
Ilikuwa 3-2 eh?
wakati huo ilikuwa 3-2 dakika ya 76 ya mchezo.
76.
Sijui alipata shida gani kuweza kuweka penalty katika tukio la wazi kabisa,
Mimi sidhani kama shida ni Mwinchui.
bali
Kibu.
hakulalamika.
Yaani ameshazoea yeye apewi. Ana bahati mbaya.
Sasa hapo mimi nakuja na kitu kimoja.
Ana bahati mbaya apewi.
Ni hivi kwamba hii sasa nakuja kwa familia yangu waamuzi.
Waamuzi waambie.
Kibu Dennis amenyima penalty dhidi ya Aucho.
Ndio.
Kibu Dennis amenyima penalty dhidi ya
Sema dhidi ya Yanga na dhidi ya Mtibwa.
dhidi ya Yanga na dhidi ya Mtibwa. Hivi hamuoni kwamba hawa madefender watajijenga mentality kwamba hata tukiwa ndani ya penalty area tukimfanyia foul Kibu Dennis hakuna adhabu itakayotolewa?
Unaweza ukapush.
Tunaijenga hiyo kitu kwamba dhidi ya Yanga penalty haikutolewa, dhidi ya Mtibwa penalty haijatolewa, itakuja kutokea against timu nyingine na nyingine na nyingine. Ina maana tutakuwa hatutoi penalty kwa foul anazochezewa Kibu Dennis au kuna kitu gani? Naomba hii tuondoke na hii homework kwamba tuwe makini katika maamuzi, sio alafu sio kwamba tunasema tumtizame sana Kibu Dennis.
Hatusemi mumchunge, tuelewane. Yani incidence isiwe kwa mtu mmoja.
Matukio kama haya yakitokea, funika kama alivyofanya dada yetu Adabat, kama alivyofanya yeye, tuige kwake kwamba bana, inapostahili itoke, au sivyo?
Adabat. Weka haki, mtu apewe haki yake. Na watu wajue haki ni pamoja na kadi.
Of course, kwa sababu kwani kutenda haki ni nini?
Kama tukio linastahili mtu kupewa kadi ni haki.
Ni kutekeleza yaliyopo katika kitabu cha sheria iliyotoka IFAB.
Kanuni.
Bana, nimeshaipata. Kwanza wiki ijayo nitaanza kuleta zile short za sheria inasemaje. Nishaipata, mzee Mteza ameniletea bana.
Okay.
Kaka mimi naringa sana kwa ajili ya yule babu.
Naona kuna amendment mpya ya penalty. Maana naona waamuzi kwenye penalty wanasisitiza sana tofauti na zamani.
Yes, kuna ya penalty, kuna ya offside, lakini ya offside bado hatujaanza kuitumia, ile ya mwili mzima kuzidi. Ile bado hatujaanza kuitumia. Tulichambua kidogo wiki iliyopita, tulikuwa tunachambua
Na ile tukianza kutumia watu watafungwa sana.
kwani mpira si magoli bwana?
Watu watafungwa sana.
Mpira ni magoli.
Tukianza kuiapply ile offside inakuja sasa hivi itakuwa ni mpaka mtu azidi mwili mzima.
Of course.
Sasa msije mkalalamika msimu huu bado sisi hatujaanza kuiapply jamani, chonde chonde.
Pasco, kwa upande wangu nadhani mimi nimemaliza, lakini nina jambo moja bwana linanisumbua.
Naam. Inawezekana lanisumbua na mimi. Sasa sijui ni la kwako au ni la kwangu. Nianze mimi utaanza wewe?
Basi bismillah, anza.
Okay, mimi bana jambo linanisumbua kidogo ni kwa ndugu zetu wa Mtibwa Sugar.
Anza.
Mtibwa Sugar ni timu sijajua kama naenda huko huko.
Kumbe kaka tuko kule kule. Mimi kule kule.
Mtibwa Sugar ni katika timu ambazo ni kubwa kwenye ligi yetu.
Nikuongezee historia ya Osman Kazi kwenye kuchezesha ligi kuu ilianza dhidi ya Mtibwa na ilimalizika dhidi ya Mtibwa.
Na. Okay.
Yeah, nilianza dhidi ya Mtibwa ikamalizika dhidi ya Mtibwa.
Sasa Mtibwa ni katika timu ambazo zile kubwa kwa nchi yetu. Ni katikati tu hapa wamekuja Azam, kuja Namungo, Singida na nini na nini, lakini kiukweli Mtibwa ni moja katika timu kubwa kwenye ligi na Kagera Sugar.
Of course. Na Kagera Sugar.
Sasa Mtibwa Sugar ni moja ya timu ambazo chache ambazo kuanzishwa kwake kulianza pamoja na uwanja.
Na kina Prison. Okay. Hebu niambie kitu labda mimi sikijui.
Unajua sio timu zote zilianzisha.
Okay.
Sio timu zote zimeanza na uwanja. Wengine wametumia viwanja vya vyama, vya serikali, vile halmashauri na nini. Lakini timu inaanza na uwanja wanao. Katika hizo chache ni pamoja na Mtibwa.
Ndio. Okay.
Na ni moja kati ya viwanja vizuri kwa sababu ya hali ya hewa ilivyo.
Okay.
Na shida nao moja, watusaidie sisi kupunguza lawama kwa watu.
Okay.
Moja, paa lao lile la kamera namba 1 namba 2 zile za juu.
Ndio.
Unajua ile ni soccer stadium eh?
Ndio.
Sio Olympic.
Ndio, ndio.
Sasa
Tukisema Olympic tunamaanisha uwanja kama wa Benjamin Mkapa.
Mkapa, Uhuru, Kirumba, Sheikh Amri Abeid, Maji Maji, yani ambao kuna running track zile, sehemu za kukimbia, hata riadha mnaweza mkakimbia.
Yes. Yeah. Kuna running track mule ndani. Yes. Yeah.
Ile ndio Olympic Stadium.
Sawa.
Sasa Mtibwa sio Olympic.
Yes, ni football stadium.
Football stadium. Sasa iko karibu na pitch.
Ndio.
Kwa kamera zinakuwa karibu sana, unakuwa mtu kama unamuangalia, unamzoom kichwani.
Kwa chini. Yes. Sawa sawa.
Kwa walau wangetengeneza kwenye ile dressing room sasa, achilia mbali jukwaa kuu, kukawa na eneo ambalo kamera za Azam zitakaa, ingependeza.
Yeah.
Hilo moja. Pili, wangefanya kama ambavyo wamefanya IHF kwenye uwanja wao kule wa Highland Estates.
Kule kwa ndugu yetu Zagalo na Fahadi.
Yes, kwa bwana CEO Zagala wakina Fahad bwana wale. Wao baada ya kuwaeleza kidogo walielewa mapema. Wameweka vibanda vya kuweka kamera za offside.
Mimi napata shida sana uwanja wa
Umeelewa? Tunasema hivyo kwa sababu mechi ya kwanza ya ufunguzi, issue ya Chama, hebu unayo hapo?
Turiani. Yeah. Nayo nayo.
Hebu weka issue ya Chama ili waelewe kwa nini tunahitaji Chama pena hiyo hapa, Chama goal 4 au yes.
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Chama hii hapa. Hebu? Yes, ilikuwa goli la nne. Sawa.
Ili waweze kuelewa kwamba wakati mwingine tunashindwa kwa sababu watu walitegemea mambo si tuyachambue,
Alafu unashindwa kuyachambua.
na sote tunashindwa ni kwa sababu ya mazingira ya uwanja. Unaona hii issue hapa,
Yeah.
mpira uko kwa Miquissone, wakati anaupiga ufike huku unaonekana, sorry, unaonekana tayari umeshafika kwa Chama, yuko mbele ya,
Hapa.
unamwona. Kwa mfano kama hapa anaonekana kiatu,
Yes. Yeah, tukisema kiatu kinaonekana, naomba yeah.
Umeona kinaonekana tena soksi tu cheupe na soksi nyekundu, umeelewa eh?
Yaani kiatu cha Chama hiki hapa. Sawa. Yeah.
Lakini ili tukio tulipate vizuri, tutakuwa tupate kamera offside.
Exactly. Hapa bila offside camera unachambua vipi?
Tutashindwa, utasema mbona wachambui?
Alafu unasema mbona goli la Chama hamchambui?
Sijui umeelewa.
Tusaidieni nyie, hapa tunachambua vipi?
Unasemaje hapa sasa? Hebu play kidogo kidogo tu, au squeeze ipeleke mbele kidogo, taratibu taratibu taratibu, mtu ipeleke hiyo kazi. Muona, muona
Unakuja kumuona Chama, bonyeze hapo.
akireceive Chama wakati ana receive, lakini wakati mpira unatoka.
Sio wakati mpira umetoka kwa Miquissone.
Lakini kwa kuwa na kamera offside tungemuona Miquissone na Chama, tungeamua kwamba hii ni offside au sio offside.
Bana
Kwa hiyo ndugu yetu Jamal Baisa,
hii mimi namfuata ngoja nikamwekee kikao ndugu yangu Jamal Baisa.
ndio
Naenda kumwambia kaka, we tusaidieni, tuwekeeni kaa nani jukwaa za kuweka kamera za.
tusaidie za kuweka kamera,
Sio kwamba kamera tuna kamera za kutosha, lakini
kwa sababu katika trending ya mzunguko wa kwanza ni ile goli la Chama na goli la Ngoma. Sisi tungeweza kusema lile ni goli halali au sio, lakini unasemaje?
exactly, yeah. Tunathibitisha vipi kamera ya offside imekaa wapi?
Mimi najua hili ni offside au sio offside, mimi najua,
Hata ngoja kaka, nitumie mimi nani taaluma yangu, experience yangu.
lakini sasa unasemaje? Sasa utaonekana ushachukua upande
Yeah, yani mimi nitasema kwa muono wangu mimi.
kwa muono wako, inakuwa supported na material ya mechi.
Je, muono wangu ndio muono?
Kwa hiyo ndugu zetu wa Mtibwa Sugar, CEO Bwana Sabri, najua hili liko ndani ya uwezo wako.